Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakuletea tumekutana kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote pia leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Ile tunaitaga ni 77. Yaani ikifika tarehe 7 mwezi wa 7 tunakumbuka tukio kubwa ambalo liliwahi kufanyika kipindi cha nyuma pale Diamond ambapo aliamua kutoa zawadi kwa mamake mzazi pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna Oketch, kwa sababu wote wanashare siku moja ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa maana kipindi kile ambacho Rayvanny alikuwa WCB, Tanasha alikuwa hapa WCB, Mama Dangote na vitu kama vile. Maana yake wote Fahyvanny alikuwa akisherehekea siku moja kumbukumbu ya kuzaliwa pamoja na kina Tanasha Donna Oketch, vile vile Mama Dangote. Leo ni siku yake Mama Dangote pia akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa akitimiza miaka kadhaa, huenda itakuwa ni 58, huenda itakuwa ni 60, itakuwa ni 100 au itakuwa ni 40, hatujui. Maana yeye pia huwa tu ameandika tu hapa heri ya siku amejitakia mwenyewe akishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza siku nyingine tena, akisherehekea kuongeza mwaka mwingine kuwepo hapa duniani. Mama wanamwambia kwamba anazidi kuwa mdogo tofauti na kipindi kile ambacho alikuwa hajapata pesa. Zamani alikuwa anaonekana mzee. Kwa hiyo unaambiwa tutafuteni pesa jamani. Hizi miili ambazo tupo nazo sisi sasa hivi sio miili yetu. Miili yetu ambayo inatakiwa tuishi nazo ni zile ambazo unakuwa uko safi safi, umenawili, una ngozi nzuri, lakini sasa hivi tunakuwa tumekakamaa kwa sababu hatuna pesa. Mama Dangote, heri siku ya kuzaliwa na kutakia mimi hapa Kheri. Mungu akupe maisha marefu. Yale yote ambayo wanasema mara Mama Dangote anaumwa, mara yuko hoi, ni kawaida. Tunaambiwa kwamba maradhi ni ibada pia. Ukiugua manake pia Mwenyezi Mungu anakukumbusha pia bana, ise kama binadamu lazima maradhi ya kuandame. Kwa hiyo kina Mange Kimambi anasema kwamba anaumwa, anafanya nini, lakini mwisho wa siku tunamwona tena yuko sawa. Kwa kama kuna maradhi ambayo yanakuandama mamangu, Mungu anakukumbusha. Kwa hiyo tunasema kwamba mama, endelea kuwa na afya, endelea kuwa mchakalikaji, pia mpambanaji na mshauri mkuu wa kijana wako Diamond Platnumz, ili aendelee kufanya vizuri zaidi, siku zote aendelee kuwakimbiza watu wasanii wengine wa mataifa mengine huko nje. Mama Dangote ameweza kuposti hiyo picha na kusema kwamba alhamdulillah, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza miaka kadhaa. Huyu hapa Zuchu akaja kumwambia kwamba birthday girl, kwamba wewe ni binti ambaye leo unasherehekea siku yako ya kuzaliwa. Lakini hapa sema kwamba happy birthday to you General, Allah akupe maisha marefu na baraka tele. Mama Dangote akasema kwamba amen. Wasema kwamba happy birthday Mama Dangote. Wasema kwamba happy birthday mom, aishi sana kwa baraka nyingi zaidi. Wasema kwamba may Allah add you more life. Wasema kwamba happy birthday to you my darling. Huyu hapa ni Sham Sharif. Wasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa Mama Dangote, kipenzi chetu. Wasema kwamba kutoka Zanzibar mama, ukija Zanzibar na kupiga picha bure. Wasema kwamba no woman no world, happy birthday to you Mama Dangote, bila mwanamke hakuna dunia. Wasema kwamba Mama Dangote, Mama Simba, heri ya siku ya kuzaliwa kipenzi chetu, happy birthday to you mom. Wasema happy birthday to you mamake kichwa nasibu, happy birthday to you kipenzi, happy birthday, happy birthday. Wasema kwamba beautiful, usiangalie posti zangu kama upo single, sawa? Wasema kwamba bi mzuri, oya nipo anafanya okay. Wasema kwa nini wanaume ni okay, matangazo hawakosekanagi watu kama hawa. Wasema Mama Dangote, umetimiza miaka mingapi? Heri ya siku ya kuzaliwa, kweli una kila sababu ya kumshukuru Allah, amekupa kila kitu, mashallah. Mwenyezi Mungu akulinde mamangu kipenzi. Wasema heri siku ya kuzaliwa my dear sister, na Mwenyezi Mungu akubariki pia. Wasema Mabutu Bakongo. Wasema kwamba happy birthday Mama Dangote, heri ya siku ya kuzaliwa na Mwenyezi Mungu akulinde zaidi. Wasema heri ya siku ya kuzaliwa, more life and blessings, I will love you so much. Wasema maisha marefu sana Mama D, you look so good. Mungu akuvushe na kila baya la hapa duniani. Tunakupenda sana mama yangu kipenzi. Wasema kwamba huna baya, ishi sana miaka mingi kipenzi chetu Mama Dangote. Wasema kwamba wakina mama wenzangu karibuni. Okay, matangazo. Wasema kwamba Mama Dangote, tunakupenda sana. Heri ya siku ya kuzaliwa kipenzi chetu. Happy birthday to you mama wa taifa, huna baya.
Huna baya, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda inshallah. Wasema mama bado tu hujafunga account 22, tunakungoja. Wasema happy birthday to you, tunakupenda sana mama, umeleta msara duniani, tundu mziki, visa vya tumboni, vipi mateke. Wasema happy birthday to you my dear, happy birthday Mama Dangote, maisha marefu sana mama mkwe wangu, nakupenda sana. Wasema Diamond amewahi kutuambia sura kwanza, tabia tutarekebishana. Yeye ameanza na sura, hao tabia mbona ajui kuchagua. Huyu mwanamke anayetaka kumuoa Diamond hana sura nzuri. Sasa sijui kwa nini anamng'ang'ania huyo mwanamke. Sandra yake, Mungu akupe mahitaji na moyo wako, ishi sana mamangu kipenzi, nakupenda sana. Allah awe nawe siku zote. Mashallah, baraka nyingi ziwe juu yako, tunakupenda sana mama yetu kipenzi. Hapa Priska Kisunda akisema kwamba happy birthday mama. Juma Lokole akisema kwamba happy birthday mami. Lakini pia Isa Azam akisema kwamba Mungu akulinde mama Dangote, muda wote awe nawe. Akisema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mama mwenye roho yako mama, usiyekuwa hata na chembe ya ubaguzi. Mungu akupe umri na kuepushe na kila baya. Tunakupenda sana mama Dangote, Jenerali Dangote, tunakupenda kweli kweli. Tunakupenda sana. Yes, of course unampenda sana mama Dangote, na Mungu tunasema kwamba amlinde, azidi kumlinda na siku zote aendelee kudumu na aishi na furaha bila kukosa. Kwa hiyo bana, leo ni siku ambayo Mama Dangote alizaliwa siku kama ya leo, na anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na sisi tunasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mwanadada Mama Dangote, kipenzi cha Tanzania, kipenzi cha Watizi wengi. Sisi tunasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa mwanamke, wewe umependeza kweli kweli. Mambo ni mengi, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usahau subscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana hapo kwa turn on notification, kila kupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye Dapoja akibrace kwa taarifa na updates za kutosha. Usahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata update hizi ambazo daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa 2gether Online. See you once usimi kwa info zaidi. Ciao.